Faidika na Mawaidha Online TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu katika imani na wapenzi wafuatiliaji wafaidika na mawaidha popote pale mlipo, Allah mtukufu awahifadhi. Leo nimekuja na maswali, na maswali haya ni zingatio kubwa kwa wazazi wote duniani. Je, unafahamu mtoto wako anasali, anasimamisha sala tano kisawasawa? Je, wafahamu mtoto wako anaisoma Qur'ani? Je, wafahamu ile television ulioiweka ndani mtoto wako anaangalia nini? Je, wafahamu telefoni, simu uliomnunulia mtoto wako anaitumia vipi simu ile? Je, wafahamu mtoto wako ana marafiki gani ambao wanashirikiana naye? Je, wafahamu mtoto wako ana heshima kiasi gani kwa watu ambao wanamzunguka? Akili kichwani kwako, kama wafahamu au haufahamu. Ikiwa wafahamu na unazingatia malezi bora kwa mtoto wako, basi hongera, na kama hauzingatii umejisahau. Na kukumbusha ndugu yangu katika imani, hasa mzazi wangu, tuwe makini na malezi, kwani kila mmoja ni mchunga na kila mchunga ataulizwa kwa kile ambacho amekichunga. Ikiwa leo hii mtoto wako ana miaka 15, ana miaka 14 na kuendelea, hata miaka 10, hauzingatii malezi yake, tambua kuwa unamdhulumu, kwani samaki mkunje angali mbichi. Ikiwa umeshindwa kumwandaa mtoto wako mapema hali ya kuwa ni mtoto, tambua kuwa umemdhulumu, na mbeleni kule akija akawa na tabia mbaya, usije ukalalamika, kwani malezi bora wayaandaa mzazi wewe mwenyewe kwa kufuata mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuepukane na kuwadhulumu watoto wetu kwa kuwafundisha mambo bora na kuwasimamia wakae katika mstari ulionyoka. Hakika wenye akili ndio wenye kuzingatia. Faidika na mawaidha, elimu kiganjani.